Kuna kipindi kuna mambo yalijitokeza, wewe na baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kongwe vinara, matokeo yake mkapata adhabu, mliitwa na chama na mkapewa adhabu. Hii adhabu wewe uliichukulia vipi?
Unajua, kwenye chama utaratibu wa hukumu, kupeana adhabu, utaratibu wa kawaida. Mimi sikuwa wa kwanza. Kuna viongozi wengi, na bahati nzuri au mbaya, wengi wanaoadhibiwa ni viongozi wa chama, si wanachama wa kawaida, ni watu wazito wazito hivi. Kwa hiyo na mimi nimepata adhabu kama walivyopata wengine. Hata mimi huko nyuma niliwahi kushiriki katika kutoa adhabu kwa wengine. Kwa hiyo leo ni wewe, kesho ni mwingine, na hakika wala halitakuwa mimi sitakuwa mwisho kupewa adhabu, sababu chama kinaendelea, chama kipo na viongozi wapo, na watajikwaa, wakijikwaa nao watapata adhabu na kadhalika. Kwa hiyo
Lakini pamoja na hiyo adhabu ambayo mlipewa na Chama cha Mapinduzi, kuna baadhi ya watu ambao mlituhumiwa nao, wao walijitokeza hadharani wakaomba msamaha, lakini wewe hatujakusikia kuomba msamaha. Ni kwa nini?
hili swali nimeulizwa mara nyingi, na kwa kweli na wewe umeliuliza. Ni kweli jambo hili liliwahi kutokea. Unajua, nilikereka kwa wakati fulani na nilihuzunika na kasirika, na katika kushughulika na lile swala nadhani nilikwenda mbali kidogo, nikasema maneno ambayo labda hayakuwa mazuri kwa kiongozi wangu, kwa mwenyekiti wa chama na rais. Na baada ya kutafakari, nadhani naweza nikasema labda ni wakati mwafaka, ni wakati mzuri nami kuungana nao na kumtaka radhi mwenyekiti na kumwomba msamaha na kusema, mwenyekiti, nimekukwaza, nimekukera, nimekuhuzunisha kwa kauli yangu. Wala si mwenyekiti tu mimi nadhani peke yake, lakini wako na wanachama wengine na Watanzania ambao labda walisema, mbona ndugu Kinana amekwenda mbali kiasi hicho, labda kupitia kwake vile vile na wale wengine wote waliohuzunika na kusikitishwa, ni waombe radhi. Lakini hasa hasa nadhani nimuombe radhi mwenyekiti wangu na rais kwa yale ambayo niliyasema. Na unajua misafu yetu, lakini vile vile katika maisha ni ungwana. Wakati mwingine kukaa na kutafakari na kuomba radhi, na sina shaka hata kidogo na yeye leo akinisikia nikisema hayo, bila shaka ataniwia radhi.
Katika ujio huu kubwa, chama kinafarijika. Lakini la pili ni hili la kukumbuka kwamba bado akiwa ni mstaafu, bado anakithamini sana chama chake ambacho amekiongoza akiwa katibu mkuu karibu takriban miaka 7. Sasa kubwa ambalo amekuja nalo, amesema amekuja tu kusalimu, lakini pia kunipongeza mimi mwenyekiti mpya katika mkoa wa Arusha, na mimi Mheshimiwa Kinana, mimi nakushukuru sana. Ninaamini hata ukiwa umepumzika, lakini utaendelea kukienzi Chama cha Mapinduzi ambacho ulikitolea sana mchango katika uongozi wako. Na sisi katika mkoa wa Arusha tunajua hapa ndio nyumbani. Basi tutafurahi tukiona mara kwa mara ukiwa karibu na chama chako.
Uliwahi kumuona mbunge wa Iringa Mheshimiwa Msigwa akizungumza kukutuhumu kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao umekuwa ukifanya biashara haramu ya nyara za serikali, na ghafla baada hatukufahamu hata ile kesi iliendaje, tukamuona tena Mheshimiwa Msigwa akiomba msamaha, akikuomba radhi kwamba zile kauli zilikuwa ni za kisiasa na alipotoshwa, alidanganywa. Hii uliichukuliaje? Lakini Pia hatukusikia kauli yoyote ya kwako kuhusiana na hili.
Labda niseme kwanza, nampongeza Mchungaji Msigwa kwa ujasiri wake na kwa uungwana wake kwa kujitokeza hadharani na kuniomba radhi. Ni kweli alinituhumu kwa mambo ambayo hayakuwa yamefaa, na mimi nikampeleka kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania. Kesi iliendelea kwa miaka 4 na ilisikilizwa mara 84 na alishindwa kutoa ushahidi, na baadaye akapatikana na hatia na akatakiwa kunilipa fidia. Akanitafuta kwanza kupitia kwa marafiki zangu, na baadaye tukaonana mimi na yeye, tukakaa tukazungumza na kuniambia bwana niwie radhi, na mimi nikamwomba kwamba maadamu ulinikashifu hadharani basi na wewe uniombe radhi hadharani, na alikubali. Na kwa hilo kwa kweli nampongeza, ni mtu muungwana na nadhani jambo lenyewe limeisha.